Yeah. Ibene Flavor upon the air kama kawa kama dawa. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi yakinifu kabisa na stori zote kali za kiburudani. Hapa ndiyo mahala pake. Nipo hapa na jaribu kuconnect na Manager Giant. Huyu ni manager ambaye kwa mara ya mwisho alituletea hapa studio msanii Spark alituletea hapa, ambaye msanii huyu siku ya leo kupitia kwenye mitandao huko kuna taarifa zinaendelea kusambaa mpaka sasa hivi, blogs mbalimbali ukiendelea kuposti kwamba ndugu yetu hatupo naye tena, lakini niko hapa nafanya jitihada za kumtafuta huyu manager kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, na hata mara ya mwisho alinitafuta kwamba wapo mbioni kuachia kazi, lakini tutapata taarifa za hakika kabisa muda si mrefu, kwa sababu hiki ndio kisima cha ukweli na uhakika, au sio? Ibada tulikuwa tunazungumzia Retro Tour. Retro Tour kutoka kwa mkali Diamond Platnumz ambayo ameifanya kipande cha Mwanza. Palikuwa ni noma sana, stories zilisambaa, yani kila sehemu unavyopita story ni moja tu kutokana na kitu ambacho amekifanya. Unajua Diamond hiki kitu cha kwanza kuseti standard na kuitengenezea thamani Bongo Flava hajaanza leo. Yaani utaratibu wa kuitengenezea thamani Bongo Flava imekuwa ni utaratibu wake. Alafu wakati anaanza watu wengi sana huwaga wanamshangaa, lakini siku zinavyozidi kwenda inakuwa ni kitu cha kawaida na wasanii wengine wanaona kabisa inatija kabisa. Nikukumbushe nyuma kidogo kipindi cha Diamond Forever, wakati anatangaza ile show na viingilio, watu wengi sana ni kama walikuwa wanashangaa. Yaani inawezekana vipi? Show ya muziki tu mtu aweke kiasi hiki afu imefanyika eneo kama lile, lakini ilikuwa ni katika utaratibu wa kuseti standard na ikawashangaza watu. Ndani ya muda mfupi tu, japokuwa kiingilio kwa kipindi kile kilikuwa kinashangaza 50,000 kwa show ya muziki, lakini watu walijaa sana na ikawa sold out na ikawa ni show moja bora kabisa. Ni show ambayo ilitengeneza taswira mpya ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hii tour yake ambayo anaifanya sasa hivi ya retro ni tour ambayo pia inakwenda kufungua ukurasa mwingine wa muziki wetu, kwa sababu anachokifanya ni challenge kwa wasanii wengine. Anatengeneza challenge katika sehemu nyingi sana. Yani ana challenge wasanii wengine Tanzania, kuanzia kwenye production, kuanzia kwenye stage performance, mpaka jinsi ya kubrand show. Ameweka standard mpya. Sasa wasanii ambao wanaokuja nyuma, hii ni kazi ambayo amewaachia, mnatakiwa kuja kuvunja hizi record. Hiyo ni standard ambayo ameiset na hakuna mtu ambaye anatakiwa kwenda chini ya hiyo standard. Kiukweli watu wamekiona kitu alichokifanya Diamond. Katikati hapa tulikuwa tuna mazoea sana haja. Kuna show zilikuwa zinafanyika haja ya kimazoea, sitaki kuwa mwongo.
Sure.
Wasanii wetu walikuwa wanafanya kazi kimazoea. Diamond ni mtu ambaye inaonekana hii kitu aliiona na hii gap akaiona, akajifunza. Kitu ambacho kinamtofautisha huyu jamaa na wasanii wengine ni mtu ambaye inaonekana ubongo wake kila siku unajifunza mambo mapya.
Na ana timu imara sana.
Katu surprise juzi anavyokunguta gitari ile mzee wangu kama Santana. Mimi nikajua Santana bwana. Anavyopiga mziki wa live. Kiukweli tulikuwa tusiwe waongo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukimsikiliza akifanya live, kuna mapungufu mengi tulikuwa tunayaona. Lakini huyu mtu kasema hii sio kilema, hii si kwamba nimezaliwa sijui.
You can learn it.
Watu wanajifunza. Sasa hivi upo kwenye level hizo ambapo dunia sasa hivi ipo. Show za muziki wa live ndio vitu ambavyo dunia inataka. Muziki aina yoyote, piano, nini, wenzetu wanapiga live. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli kuna kauli ambayo watu wanazungumzaga, alafu hata wewe haja nishakuona ukizungumza, watu wanakuaga wanakujaga juu, pengine kwa kuona maybe kwamba jamaa alipofika ikitokea maybe ameacha, mfano ameacha au chochote kimetokea ambacho kimemkwamisha kuendeleza hizi harakati, tuna gap kubwa sana la kupata mtu ambaye atakuja kufix hiki kitu au mtu wa kufanana na yeye. Kila siku anazidi kuwaacha, anazidi kuwaacha, yaani anazidi kutengeneza standard mpya. Hatuongei maybe kwa sababu no, hakuna mshabiki wa Diamond kiukweli, leo tuweke sawa, lakini ni vitu ambavyo vipo, si ni wataalamu wa industry na tunaifahamu. Kwa hiyo kuendelea kujifunza kila siku ndio imekuwa silaha yake ambayo inamfanya mpaka leo hii watu wamuone ni kama mtu wa maajabu. Wewe imagine tu from nowhere ile live, utajiuliza kwamba jamaa amelearn lini? Mbona tukirudi nyuma kwenye show zake ilikuwa si utaratibu wake. Kajipa muda, kajifunza, anajua biashara ya muziki inataka nini. Kwa hiyo heshima sana kwake, na naona hii retro ni mwendelezo, itaenda Rwanda pia, haitaishia hapa, napata taarifa. Kwa hiyo imagine, yeah.
Yes, mpaka Australia hiyo aliweka mkeka ule, anaenda nje.
Ndio kitu ambacho mara nyingi tulikuwa tunakiomba pia, tulikuwa tunakitamani muda mrefu sana. Naona Kuna kipindi katikati alikuja na Diamond alikuja na idea ya tour ile ya Diamond Forever. Naona sasa baada ya kukaa na washauri wakamshauri bana, sasa hii tuiweke hivi ili vitu viwe sawa. Nimependa idea ya retro, watu wanavaa old school fulani hivi, unaona kinyamwezi kabisa.
Sure. Yeah.
Kwa hiyo heshima sana kwake Diamond Platnumz na hizi rekodi ambazo wanazidi kuweka sasa. Huu unabaki ni mtihani kwa wasanii ambao wanakuja nyuma. Show zenu ambazo tumeshazizoea kila siku, show zenu za mikono juu mikono juu, watu sasa hivi hawataki tena uongo. Muda wa uongo umeisha.
Watu wanaondoka, eh.
Fredo anakuambia
Watu wanaondoka.
watu wanaondoka.
True.
Hakika mwanangu.
Yeah.
Bana, kama vipi Steve usifanye yake au?
Yo. Yeah, it's time.
Au kuna namna?
Wacha tu achape.
Basi fanya yako Steve.
Achape.
DJ Steve, time yako hapa international. Au sio? Yeah. Bwana piga zote, usipige. Yeah. Ibida temu hapa ni temu ya mkali DJ Steve International. Huyu jamani moja kati ya DJ wakali kabisa kutokea hapa Afrika Mashariki. Una lolote, kuna chochote unataka kujua kutoka kwake, mcheki kwenye mitandao yake ya kijamii, anaenda kama DJ Steve International. Mcheki DM pale, mpige mastori mengi, ukimfollow na kuwa ni kali pia. Ibida kama una mitikasi pia.